Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'd, ayyuha almuslimun, usikum wa nafsi bittaqwallahi azza wa jal. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya hotuba yetu ya leo itakuwa na kichwa cha habari kisemacho usihukumiwe Uislamu kutokana na vitendo walivyo navyo Waislamu. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ambayo imekamilika katika kila nyanja. Uislamu ni dini ambayo unahimiza na kusisitiza kila lile jambo ambalo ni zuri na lenye faida kwa Waislamu. Lakini pia unasimama kidete katika kukataza kila yale ambayo ni machafu na ni maovu na yana hasara kwa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, ni mengi ambayo Uislamu umekataza, lakini Waislamu wanayafanya kana kwamba wameruhusiwa kufanya mambo hayo. Lakini pia mengi ambayo Uislamu umetuamrisha na kutusisitiza tuyafanye na tushikamane nayo, lakini tunakuwa tuko mbali nayo. Mwisho wa siku, wasioujua Uislamu na sheria na taratibu za Kiislamu zikoje, wanauhukumu Uislamu kwamba Waislamu ndio walivyo, Uislamu ndivyo ulivyo. Kumbe Uislamu umenyooka. Kuna mengi ambayo Tunakwenda nayo kinyume na Uislamu ulivyo. Lakini leo tuchukue mambo manne tu kutokana na muda tulionao. Jambo la kwanza, Uislamu unatuamrisha tuwe kitu kimoja. Unaamrisha Uislamu tuwe pamoja, tushikamane ili mambo yetu yawe ni mamoja. Panapokuwa na shida, sote tuwe tumeshikamana na shida hiyo ili tuweze kuitatua. Pakiwa na tatizo, sote tuelekeze kwenye tatizo hilo ili tatizo lile liwe ni jepesi kwa sababu ya umoja wetu na wingi wetu tulionao. Lakini leo ni kinyume na hivyo, kwa sababu hatushikamani na huu utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wa kututaka tuwe pamoja na tushikamane. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msifarikiane, msitengane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu ambayo si nyingineyo isipokuwa ni Uislamu. Uislamu ndugu zangu ni neema kuliko neema zote unazozijua wewe katika huu ulimwengu. Hakuna neema bora kuliko kuwa na imani ya Uislamu, kwa sababu hiyo ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amekuteua, akakuchagua wewe, akakuingiza katika dini yake iliyo ya sawa. Kuna dini chungu nzima katika dunia hii, lakini zote hazieleweki, zote ni mipango tu. Dini pekee ni dini ya Uislamu. Kwa ikiwa Allah wewe amekujalia ukawa na imani, ukakataa zote hizo ukakubali Uislamu, kumbuka kwamba ni kitu cha thamani mno ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe bila kumuomba wala kutoa rushwa ya aina yoyote. Kama hivyo ndivyo twatakiwa tukithamini, ikiwa ni kama kitu chenye thamani bora kuliko vyote katika huu ulimwengu. Lakini angalia tulivyokuwa tunadharau neema ya Uislamu. Ni kwa nini? Bila shaka ni kwa sababu hatujui umuhimu wake. Wewe kama Muislamu watakiwa ujue umuhimu wa Uislamu ni nini. Ujue kwamba wewe una kitu bora, kitu cha thamani. Kwa Allah anasema kuntum aadaa, pale mkumbukeni pale mlipokuwa maadui. Faallafa baina kulubikum, Mwenyezi Mungu akaziunganisha nyoyo zenu. Fa asbahatum bini'matihi ikhwana, mukawa nyinyi kupitia neema yake Allah, hiyo Uislamu aliyokupeni, mukawa ni ndugu. Na kwa sababu Allah ametufanya kuwa ni ndugu, ndio maana tutakiwa tushikamane, tuwe kitu kimoja, tushikamane, tushaidiane, tupendane. Lakini leo tuona tunavyoishi Waislamu wa sasa, kila mmoja ana chuki na mwenzake, kila mmoja hampendi mwenzake, wala ukimuuliza hana sababu ya msingi, atakwambia basi tu, huna sababu. Kwa hiyo kumbuke ya kwamba kuna ibilisi anakuchezea na alishafanikiwa kuchezea nafsi yako, ndio maana huna sababu, na hata ukiulizwa unasema basi tu. Tunatakiwa turekebishe nyoyo zetu ili tuishi kama Uislamu unavyotutaka tuishi. Lakini pia katika suratu Al-Anfal aya ya 46 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala tanazau fatafshalu, wala msizonazane, msigombane, mtafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitaondoka. Tunaona leo sababu kila mtu na familia yake tu, kila nchi na nchi yake tu, haina shida na ya mwenzake. Leo tunaona madhara yanayotufika haya.
Nchi za Kiislamu tunaona namna zinavyopigwa vita na kudhalilishwa, lakini Waislamu wako tena wenye nguvu, hakuna wanaosaidia katika hilo. Kwa sababu gani? Kila mtu yuko kinamna yake, kuko tofauti na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuishi katika hii dunia kama Waislamu. Wasbiru, Allah anaendelea kusema fanyeni subira. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Hilo ni jambo la kwanza, tutazungumza kiufupi ufupi sana kutokana na muda. Lakini la pili, Uislamu unatutaka tuwe viongozi waadilifu. Waislamu tunapokuwa viongozi tunatakiwa tuwe waadilifu, tuoneshe tofauti na wale ambao si Waislamu. Lakini leo baadhi ya Waislamu ambao ni viongozi ambao hawana chembe hata chembe chembe za ile imani ya dini yao ya Kiislamu wanaodai kwamba na wao ni Waislamu, huwezi kutofautisha na ambaye si Muislamu. Si katika mazingira ya kuishi, si katika akiwa na madaraka Muislamu huyo haoneshi athari yoyote wala hana hata dalili hata chembe ya uadilifu pale anapokuwa ni kiongozi katika pale anapohukumu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa ya 58 Allah anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Kwanza Allah anasema hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni, kitu cha kwanza mrejeshe amana kwa wenyewe. Endapo umeikiwa amana, ndugu yangu, mwenyewe anapoihitaji amana hile watakiwa urejeshe amana kwa mwenyewe. Si unapewa amana unakubali kuchukua amana ile, mwisho wa siku unatakiwa amana ile irudi. Unaanza kuleta viswahili vya kupindisha pindisha. Bwana nishikie hii milioni 1 yangu, hebu nishikie, baada ya muda fulani nitakuja kuchukua. Siku unatakiwa, mimi nilikuwa na mtoto anaumwa, hapa nilikuwa na shida, nilikopa. Hakuna utaratibu huo. Ulikopa kwa njia gani? Kwa sheria gani? Kwa sababu kimekosekana kitu kinachoitwa uadilifu ambao kila Muislamu atakiwa awe nacho. Leo unachagua ni nani, unaumisha kichwa mno, ni nani wa kwenda kumwekea amana yangu. Namna tulivyokuwa Waislamu sio waaminifu wengi wetu, mpaka mwisho wa siku akili inachoka na unakosa ni nani wa kwenda kumpa amana yako leo, kwa sababu ya vitu kama hivyo. Wa idha hakamtum, na Allah anasema mnapohukumu baina nnasi, mnapowahukumu watu, antahkumu bil adl, hukumuni kwa uadilifu. Inna Allaha ni'ma yaidhukum bi, hakika Mwenyezi Mungu ni mazuri sana yale anayokuwaidhini. Yote haya Allah anayotuasa na kutuwaidhi na kutuasa juu ya mambo haya, jua ni mambo mazuri sana anayotuhadharisha nayo. Inna Allaha ni'ma yaidhukum bi, hakika Mwenyezi Mungu ni mazuri sana yale anayokuwaidhini. Inna Allaha kana samian basira, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona, kwamba wewe utakapofanya kinyume na anavyoamrisha, kinyume na anavyotaka kufanya, kumbuka Allah anasikia na anaona popote ulipo, hata kama unanong'ona, hata kama unafikiria tu, Allah anajua ni kitu gani unachofikiria. Na haishii kwamba anaona na anasikia kwamba ndiyo basi, bila shaka atakulipa kustahiki na hivyo kulingana na hivyo ambavyo wewe umefanya, ambavyo ni kinyume na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuagiza kufanya. Lakini katika Suratul Maida aya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu kawamina lillahi, kuweni wasimamizi wazuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shuhadaa bilqisti, pale mnapotakiwa kutoa ushahidi, basi toweni ushahidi kwa uadilifu. Leo Muislamu anathubutu kabisa kumwambia mtu, wewe niambie imekuwaje, alafu mimi nitajua nifanye nini. Eti akiulizwa yeye ni wakili. Alikwambia nani wakili anaruhusiwa kusema uongo na kuto kufanya uadilifu? Anajua ukweli uko hivi, anapindisha hivi ili haki apate ambaye hastahiki kupata haki hiyo, na huyo pia ni Muislamu. Wala tajrimannakum shana'ana qaumin, wala isikupelekeni kuchukiana na watu, ala alla ta'dilu, msifanye uadilifu kwa sababu watu fulani mmewachukia, ikawa ni sababu ya kuto kuwafanyia uadilifu. Si sababu hiyo. Hata kama umemchukia vipi, hata kama mmechukiana vipi, palipokuwa pana haki yake, watakiwa umpe haki yake kama inavyostahili. Allah anasitiza, anasema i'dilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa. Huko kufanya uadilifu ndiko kuna kupelekeeni kuwa karibu na uchamungu. Wattaqullaha, naendeleeni kumcha Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, na hakika Mwenyezi Mungu ana habari ya yote mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu tuongoze katika kheri, utuongoze katika njia yako iliyonyoka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ayuha al-muslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu Waislamu, bado naendelea kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu katika manne ambayo nilisema nitayagusia, Uislamu unatutaka tuwe na elimu. Uislamu unatutaka kila Muislamu asome, asiwe mjinga, ili ajue kile anachokifanya ni nini. Uislamu unakulazimisha pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke, basi ni lazima ya kila mmoja asome, ajue anachokifanya ni nini. Haimaanishi lazima watu wote wawe mashehe, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani na Allah hajapanga hivyo. Lakini kila mmoja atakiwa ni lazima asome, ajue ilivyokuwa yeye kalazimikiwa na swala tano, lazima ajue swala tano zinaswaliwa vipi, mwanzo mwisho, kuanzia tohara mpaka kutoa salamu. Ujue kwa kusoma, si ujue kwa kuiga tu au kwa kuona watu wanafanya na wewe unafanya. Uislamu unakulazimisha wewe ilivyokuwa lazima ufunge, basi watakiwa usome kitabu siyam, ujue funga ikoje, Uislamu umeamrisha vipi katika funga. Lakini pia ilivyokuwa wewe ni mfanya biashara, lazima usome kitabu tijara, ujue biashara inatakiwa iendeshwe vipi katika Uislamu. Kila kile ambacho ni lazima kwako kama Muislamu, lazima wewe ukifanye ikiwa ni ibada, ni lazima ukae chini ukisomee kitu hicho.
Tuache kufanya mambo kienyeji, tuisichukulie ibada ya Allah kama ni jambo la masahara la mchezo. Allah hawezi kukubali mambo kama hayo. Na huo ndio ulazima wa kila mmoja, ni lazima asome, ajue anachokifanya ni nini katika ibada zake. Hakuna ibada za mazoea au za kuiga tu. Allah hawezi kukubali ibada hizo. Kama ambavyo wewe huwezi kumkubali kumkabidhi mtu kazi yako akiwa hana elimu. Wewe mwanadamu, kwa sababu unataka kazi yako ifanywe vizuri, kitu cha kwanza utadai cheti. Lete vyeti vyako. Kwa nini? Na mimi nishakwambia naweza kufanya kazi. Na katika ibada ya Allah si useme tu kwamba mimi naweza kuswali, najua kufanya hivi. Lazima uisomee ili ibada unayoifanya, ili uifanye kiusanifu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuikubali. Lakini kutafuta elimu ni jambo bora, ndugu zangu, katika ulimwengu. Ni jambo ambalo la kwanza latakiwa lifanywe ni kutafuta elimu kabla ya mambo yote. Alilmu kabla al-amal, kwanza elimu kabla ya kufanya lolote. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi iliyopokelewa na Imamu Dailami, anasema talabul ilmi afdalu inda Allah, kutafuta elimu ni jambo bora mbele ya Mwenyezi Mungu, minas salati, kuliko sala, wasiyami, na kuliko hata funga, walhaji, na kuliko kwenda hija, waljihadi fi sabilillahi azza wa jalla, na kuliko hata kupigana jihadi katika dini ya Allah. Elimu inachukua nafasi bora kuliko yote haya, kwa sababu bila elimu huwezi ukayafanya haya. Ili uyafanye haya inavyotakikana, lazima kwanza itangulie elimu katika kichwa chako. Kwa ndugu zangu, wengi wetu Waislamu tunadharau elimu ya dini yetu. Tunadharau kitu ambacho wala hatujui, maskini tunadharau nini? Mimi nahisi hivyo. Kitu ambacho hutakiwi udharau ni elimu yako ya dini. Hizo elimu zingine zije baadaye, lakini kwanza hakikisha elimu ya dini yako inayo kiasi gani, angalau ya kuweza kujitambua. Lakini leo hasa kutokana na mifumo tuliyowekewa, ndiyo usiseme. Leo mtoto unaambiwa miaka miwili tunapokea mtoto shuleni, miaka miwili unampeleka huko, pengine boarding huko. Haya, anatoke huko kashakuwa na madiploma yake na ni profesa ni nani, muulize udhu tu unaekwaje? Umeona balaa lake mwenyewe unajinata maskini, unajifahari mtoto wangu ana elimu. Lakini kumbuka mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa ni masul, na mtoto mwenyewe atakushtaki kwa sababu hukumfundisha dini yake akajua namna gani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakushika shati mtoto. Ndiyo, kwa sababu miongoni mwa haki yake mtoto ni kumpa elimu. Miongoni mwa haki ya mtoto iliyo kwa mzazi ni kumpa elimu. Elimu hukumpa. Elimu hizi tunazoipupia ni za hapa hapa, akifunga jicho tu hazitambuliki. Lakini kwa sababu tunaishi hapa, lazima nazo tusome. Sasa basi, tunachokosea ile ambayo tutaondoka nayo ndiyo tunaiacha kabisa. Lakini kumbe ilikuwa mwanzo mtoto apewe ile. Ilikuwa kabla mtoto hajaenda shule angalau imeshahifadhi juzu moja, alafu ndiyo aanze shule. Lakini yuko darasa la saba hata alifu, kwa sababu hata hajakumbuka mzazi kwamba kuna elimu hii ya dini yake ambayo awe ni mtu mwenye kujitambua baadaye. Mtoto mzazi hilo ameghafilika na hana habari nalo, kwa Kwa sababu waona hana faida atakayoipata maskini. Jambo la pili, la mwisho ama la nne, Uislamu unatakiwa, unatutaka tuwe na tabia njema, lakini ni wachache. Wengi wetu Waislamu tabia njema hatuna. Wacheza miziki wakubwa ni Waislamu, watembea uchi wakubwa ni Waislamu, vibaka ni Waislamu. Yote majanga mabaya mazito mazito Waislamu wako mbele. Yote hayo chanzo ni hichi hichi katika namba 3 tuliyoipita, ya kutokuwapa vijana wetu misingi bora ya elimu ya kujitambua. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye anasema wazi ya kwamba innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa, nimepelekwa ili nikakamilishe tabia njema. Kazi yake amefanya, falillahi alhamdu. Sisi sasa tulioachwa, Allah alifundisha na Mtume salama alifundisha kila kitu. Miongoni mwa mambo aliyoletewa hapa katika ulimwengu akapewa umma huu ni kufundisha tabia njema, na kweli alikuwa yeye na tabia njema, na sisi ametufundisha tabia njema, ingawaje sisi tumeacha tukaona hatuna shida na tabia njema. Ndio maana tunaishi vile tunavyotaka sisi wenyewe, matokeo yake ndio kama tunavyoona katika huu ulimwengu. Hakuna ndugu zangu Waislamu unaoamrisha na kukubali tabia chafu. Uislamu unahimiza kuwa na tabia njema na unapiga vita tabia mbaya na chafu katika hii dunia. Kwa tuwe na tabia njema ili tuwe viigizo vizuri za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma min jami'i ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، وارحم موتانا موتى المسلمين. اللهم اغفر لنا والوالدين، اللهم اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم فادعوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.